J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Yes, baada ya matukio yote kwenye soka kuendelea, tumeona jana dabi ya Kariakoo haikuchezwa. Bodi ya ligi walitoa tamko kwamba itapangwa tarehe nyingine. Niko na Mchome Mapovu, yeye ni shabiki wa Simba, amepiga uzi wake wa kimataifa kule Confederation Cup. Yeye maoni yake ni yapi katika haya mambo yote ambayo yanaendelea katika Ligi Kuu Tanzania Bara? Mchome Mapovu, kupoa?
Mwanangu, nusu kwa nusu, niko poa, siko poa, lakini kikubwa tunashukuru Allah bado akatuazima pumzi yake, na pia tunamshukuru Rais Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kudumisha ulinzi na usalama wa taifa. Tuko huru, kwa ni jambo la kumshukuru Mungu, tuko salama.
Mchome Mapovu bwana, tumeona mengi yametokea kuelekea na mpaka tumeona siku ya dabi imeisha. Kuelekea dabi, Simba alizuiliwa kufanya mazoezi, Benjamin Mkapa alizuiliwa kuingia kabisa. Tumeona gari yao ikiwa imeishia getini pale, lakini walitoa tamko kwamba hatoshiriki kwenye mchezo wa jana. Lakini jana pia tumeona bodi ya ligi wakatoa tamko majira ya mchana kwamba mchezo umehairishwa. Maoni yamekuwa ni mengi, watu walikuwa wameshafika kwa ajili ya kutazama mechi, maandalizi mbalimbali yalikuwa yameendelea. Wewe tathmini yako ni ipi katika tukio lote ile kuanzia linaanza mpaka tumeona limeisha siku ya jana?
Mwanangu, story ni ndefu sana, lakini ukiangalia behind the scene hizi zote ni sababu.
Zote sababu.
Zote ni sababu. Ni sababu kabisa. Yani ukiwafuatilia ule mchakato ulivyoanza, ulivyorudi, ulivyofanyaje, unagundua hapa kuna watu wako nyuma wanalipushi ili swala lisifanyike. Kwa sababu mimi nimeliangalia nikaona, oh, mara mlinzi wa uwanja kazuia watu wasingie uwanjani, limeenda limeenda huku na kule, mara mabaunsa wa Yanga wamezuia, hatuchezi. Nikaja kugundua ni uoga. Mwanangu, ni reality. Tukiacha kupepesa macho, tukiacha ushabiki, hii dabi tulikuwa tuitaki. Hii dabi tulikuwa hatuitaki, na kuna sababu nyingi behind the scene, lakini sababu kuu ni tatu. Sababu ya kwanza ya msingi, dabi inachezwa mwezi wa Ramadhani. Sababu ya pili, dabi mwenyeji ni Yanga. Alafu sababu ya tatu, tuna majeraha. Inachezwa mwezi wa Ramadhani, mwenyeji ni Yanga, alafu tuna majeraha.
Kwa hiyo ndio sababu tatu kubwa zilizoikwamisha dabi kutochezwa.
Hizo ndizo zilikuwa sababu tatu za msingi. Kwa hizo sababu tatu zilizopatikana, tukiziweka mbele ya jamii tunaonekana sasa hii timu tunaogopa. Kwanza tulichokuja kuhappen ni nini? Ikabidi tutafute sababu za nyuma ya pazia sasa. Maana tufanyeje? Twende gari tatu. Twende bila taarifa, kwa sababu ukisoma ile barua ya bodi ya ligi vizuri, unaona kabisa palikuwa hakuna mawasiliano baina ya Simba na kamishna wa mchezo, baina ya Simba na uongozi wa uwanja, palikuwa hakuna mawasiliano. Ile barua uirudie uisome vizuri. Kwa unakuja kuelewa kwamba ile ilikuwa tu ni sababu inatafutwa, na huenda ile barua ya kugoma kuingia uwanjani iliandaliwa kabla hata timu haijatoka. Kwa sababu barua imetoka saa 7 usiku, imeandaliwa saa ngapi? Yale maelezo yote uyatunge kwa nusu saa. Ina maana ilikuwa ya muda mrefu, imehifadhiwa tu mahali, ikatafutwa sababu hadi hawa backup itoke. Lakini mimi naona sababu za kijinga. Kwa sababu gani? Tumepigwa dabi mbili mfululizo, timu imetimia. Chemaloni yumo, Musa Pinpin Kamara yumo, 1-0. Tumefungwa na Maxi. Si alikuwa Musa Pinpin Kamara? Kwa amefunga Chama. Nani Chama kapiga ile faulo, Kijiri kapiga Maxi ndani, Kijiri kaokoa. Si wote walikuwa wametimia. Kwa hiyo sio sababu za msingi. Sema kufungwa kupo. Lakini Yanga na wenyewe wamesababisha.
Yanga pia yupo kwenye kulaumiwa.
Mimi namlaumu da Young Africans. Kwa nini watudanganye?
Danganya nini sasa?
Yanga walitudanganya, Yanga ni waongo.
Umeelewa? Yanga walidanganya kwamba Azizi, kwanza picha limeanza. Azizi katoka kwenye mechi ya Mwanza kule, kashuka anashika kiuno. Umeelewa vizuri? Kashika kiuno, oh Aziz Ki, dabi 50-50. Dakika za mwishoni Azizi kwenye mazoezi yumo ya mwisho. Wewe niambie Azizi yupo. Max Pacome, Dube, Yao Yao. Yao Yao naye kainuka naye kaenda kafanya mazoezi. Alafu mchezaji tunamtegemea Mpanzu. Bado sasa Israeli mwenda Yao Yao kaanza kufanya tizi. Ina maana katika akili haraka haraka Yao Yao naye huenda angeshiriki. Wewe unaleta timu. Hata kavaa viatu. Haya wewe ukiangalia nyuma Chemaloni ngwa, Musa Pinipini Kamara ngwa, Ali Salim hana game fitness afu kamchezesha kwenye dabi. Wewe ungekuwa wewe ungeleta timu Babu Ali. Tuache unafiki, wewe ungeleta timu. Ukiangalia hivi Chemaloni pengo. Anaingia Kalabu Chalabu. Sasa Kalabu Chalabu yule Mzize ndo angemfanya vibaya mno. Aziz Ki angekuwa anajigeuzia tu anapiga matobo. Yule jamaa ni mzito. Yanga ana mawinga wenye kasi. Chemaloni waga anasaidiaga timu kushambulia. Kalamu Chalabu ipigwe kona aende akapige eda. Abdulrazaki Hamza ipigwe kona aende kupiga eda. Ni wazito wale wana mbio. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima sababu itafutwe. Yanga kwa nini walitudanganya? Mimi nalia nao. Wangeandaa kwamba bana ya Aziz Ki yumo. Mapema tungetoa tu statement kila mtu akajua time yake. Yeah.
Na tumeona baada ya mchezo kutangazwa kwamba hautachezwa, lakini Young Africans walipeleka timu uwanjani kama kawaida. Labda hii kwako inakupa taswira gani?
Yanga wanaonesha ukubwa katika soka. Yanga washatoka hizo level. Yanga waliozuia timu isiingie uwanjani ni wao. Yanga angekuwa anahusika kwenye hilo swala, Yanga asingeenda. Hii kesi ni ya bodi ya ligi na Simba. Yaani sisi ndio tuna kesi na bodi ya ligi. Wale mabaunsa wa Yanga ni kama umeenda kununua nyama, umeenda afu unapewa kifungashio. Yaani ile ni extra sababu ya ziada. Kwa sababu ukiangalia yule afisa wa uwanja, sio afisa wa uwanja Afisa wa uwanja, sio anaitwaje yule? Angefungua mageti timu ziingie, Yanga angezuia. Magari wangekaa mbele wakasema magari hamna kupita. Ina maana yeye kwanza yeye mwenyewe alifunga. Na yule jamaa sikawekwa na TFF na bodi ya ligi au kawekwa na Yanga. Kwa wenyewe kwa wenyewe ndio wamesababisha hili litokee kwa sababu zao binafsi. Wanazijua wenyewe, mimi sijui. Lakini wanachafua mpira wa Tanzania. Yanga wametoa statement ya wachezi. Hatuchezi tena. Dabi ilikuwa jana, hawakuja, sisi hatuchezi, inakuwaje? Nani hizi alama tatu anapewa?
Yanga amejipa alama 3 jana.
Sikaenda uwanjani akatimiza vigezo. Na kama bodi ya ligi wakijichanganya kwenye kuamua vizuri ili shauri, Yanga wataenda kasi kwenye mahakama ya michezo huko. Na ukumbuke mwenyekiti wa vilabu ni nani? Engineer Hersi. Kwa hiyo tujichanganye vizuri. Tukijichanganya vibaya mpira wa Tanzania unaelekea kugumu. Kwa sababu haiwezekani kama kanuni inaonesha ukizuia kufanya warm up, maana sio mazoezi, ukizuia kufanya warm up ya mwisho, kuna adhabu zipo. Kuna hela kuanzia sijui 500,000 hadi milioni. Angepigwa muhusika aliyowazuia, so angepigwa faini, mechi ikawepo. Lakini fasa tu pata sababu za hatuchezi, ina maana nia ilikuwepo ya kutokucheza kabla. Sasa eti ile sababu eti iliyosababisha timu tusicheze. Sababu ilikuwepo. Pamba walizuia mazoezi, wakavunja na vurugu na game ilipigwa. Kwa sababu unaangalia tunaokoka kwa sababu gani? Na kama ni kweli ile ilikuwa sababu sio makusudi, si ndio? Bahati mbaya sio makusudi. Kwa nini communication baina ya hao watu wawili au vyombo vitatu vya usalama isiwepo? Simba ametoka walikotoka huko, si Bunju Arena, si wapi huko kwenye kambi yao hadi kufika Taifa, ina maana bodi ya ligi hawana taarifa. Aya, kamishna wa mchezo hana taarifa. Huyo mlinzi wa uwanja hadi anawazuia hana taarifa. Mbona kama mtu kama una elimu ya kutosha unachanganua tu ili swala sio gumu. Ili swala ni jepesi, tegemea tu na elimu yako. Simba tumefika hadi pale mlangoni, mamlaka hazina taarifa. Na maana Simba sisi hatujui taratibu kwamba ukifika pale lazima uwe na taarifa hii na hii na ile. Na kama kanuni inasema labda nani lazima utoe taarifa kwa kamishna wa mchezo, ina maana kamishna alificha.
Sio tuseme hivyo, labda kamishna alipewa taarifa akaficha. Na kamishna anasema taarifa nilikuwa sina. Haya, huyu mlinzi wa uwanja naye alikuwa hana taarifa. Tumefikaje pa? Ina maana inaumiza kichwa.
Kwa inavyoonekana hii dabi kama ingechezwa ilikuwa inaamua nani ambaye anaenda kuwa bingwa kati ya Young Africans na Simba Sports Club, lakini imeahirishwa, na ilivyoahirishwa tumeona Yanga msimamo wao kupitia makamu wa rais wao Arafat amesema kwamba wao msimamo wao hawatambui tarehe nyingine, dabi ishapita. Labda nini ambacho unaona kitaleta athari katika ligi yetu msimu huu kwa bingwa ambaye atakuwa bingwa?
Yaani kwanza Yanga mpaka sasa hivi anaongoza. Ana alama nyingi. Anatambua Yanga ana alama nyingi.
Kwa sababu jana mchezo MCHOME uliahirishwa.
Yaani hata licha ya huu mchezo Yanga yuko juu. Alafu Arafati Haji mimi kwangu namuona ni kiongozi mwenye busara sana. Mimi nadhani kama bodi ya ligi watalikubali kosa lao na kuongea vizuri na wale viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga hawana shida. Me I believe it. Kama waliweza kumwachia Feitoto hawezi kushindwa kwa sababu wana timu nzuri. Ukiangalia sababu ni kweli timu yetu haijarudi. Na kama bodi ya ligi wanapanga wapange mechi Jumamosi ijayo.
Jumamosi ijayo.
Si bado kama sababu ziko pale pale. Wapange mechi Jumamosi ijayo tuone. Lakini I believe Arafat Haji ni hasira, alikasirishwa kama mwanadamu, alighadhibika hadi anaongea yale. Yanga walikuwa wana hasira kwa sababu wamefanya maandalizi makubwa, alafu dakika za mwishoni ndo kama hivyo, mtu kala kona lazima uwe na hasira. Mimi nadhani wakiongea na wale watu ni watu wenye busara sana. Mimi nawaamini viongozi wa Yanga. Wakikaa chini na Engineer Hersi na makamu wakaongea nao kibusara, wakakubali kosa lao, wakiomba radhi itakuwepo.
MCHOME, unaamini labda jana dabi ingechezeka leo, nani angekuwa anacheka, nani angekuwa amenuna?
Kaka, mwezi wa Ramadhani majini yamefungwa, waganga wafanyi kazi, quality inaamua. Saizi Yanga wanapita na vigoma, bango lishashimikwa. Yaani saizi tuko makumbusho tunasoma bango la 7-1 7-0.
Zimefikia tena huko.
Sasa we niambie, Chemaloni hayupo, Musa Pinipini kama au ndio first 11, unajua hamna nafasi ngumu
Kwa mechi ya jana ilikuwa 7.
7. Kwa sababu kama Yanga alikosekana Baka na Jobu, wakala 3 kwa Tabora. Hebu angalia nafasi muhimu ya ulinzi ilivyokuwa nafasi muhimu. Leo ilikuwa bango la 7. Chemaloni hayupo, ukuta wa Yeriko. Yanga wametimia wale wa moto vile. Max ndo kama kazaliwa upya. Na kingine kikaribia dabi tu watu wanakuwaga wa moto vibaya mno. Wewe 7. Sasa njia pekee ya kutuokoa ndo kama hiyo, kutokuleta timu. Lakini mi I believe kitu kimoja. Yanga game ijao wataleta. Wataleta kwa sababu timu yao ni bora. Ukiwa na timu nzuri vyovyote unacheza. Ila kukimbia jana mchezo ni hasara na sio kitendo cha kiungwana. Tungekubali tu kufungwa. Kufungwa na Yanga sio kwamba Yanga ni bingwa, bado kuna michezo mingine ipo. Yanga hajacheza na Azam, Yanga hajacheza na timu gani kubwa ingine, ndio hiyo hiyo Azam. Kwa hiyo hajaweza kuwafunga Azam, maisha yakaendelea na bado ubingwa tukaendelea kupambana nao. Uoga ndio umetukimbiza.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.